Umekula na kushiba ukamsahau Mungu. Nyakati za kufanikiwa na wingi wa vitu, watu hurizika na maisha.
Amen. Amina. Amen.
Wanapokula na kushiba na kufanikiwa, huwa wanamsahau Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Maandiko yanasema utakapokula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kuwa na mifugo, kondoo na ng'ombe, moyo wako usije kuinuka ukamsahau Mungu wako.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Mara nyingi watu wanamfuata Mungu wakiwa na mahitaji, wakiwa na shida.
Amen. Amina. Amen.
Wanapopata huwa wanamsahau, huwa wanakaa mbali naye.
Amina. Amina. Amen.
Mtu alikuwa si mlevi, lakini kwa sababu ya kupata anarudi kwenye ulevi.
Amina. Kabisa.
Mtu alikuwa sio mzinzi, lakini kwa sababu amepata anaingia kwenye uzinzi.
Amen. Amina. Amen.
Mtu alikuwa ni mtu wa ibada, kila wakati ni mtu wa maombi, lakini anapopata mafanikio roho ya kusahau huwa inaingia ndani yake.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Moyo wake unainuka na kuanza kusahau kwamba aliyetenda yote ni Mungu wa mbinguni.
Yes. Amina. Amina. Amen.
Leo Yesu anatukumbusha, utakapokula na kushiba na kujenga nyumba yako nzuri, usije ukamsahau Mungu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Kila jambo linalofanyika kwako ujue kuna mkono wa Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Kama una afya njema, kuna mkono wa Mungu.
Amen. Amina.
Kama una nyumba nzuri, kuna mkono wa Mungu.
Amen.
Kama una biashara, una kazi nzuri, ujue kuna mkono wa Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Moyo wako usikudanganye, mafanikio yasikulevye, yasikurubuni, yakakufanya ukamsahau Mungu wako.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mkumbuke Mungu wako kwa kila nyakati na majira.
Amina. Amen.
Kile unachopata ujue si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, si kwa akili zako, bali aliyekuwezesha ni Mungu wako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna wakati Mungu anakupatia fedha na wewe unainuka unamsahau.
Yes. Amen. Amina.
Hata wakati wa kumtolea unaanza kujiuliza, unaanza kufikiria, lakini kwenye mambo ya anasa hakuna maulizo.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Saa zote ukiweka mkono mfukoni unasema lete kama tulivyo.
Amina. Amen. Kabisa.
Unapoenda kwenye starehe, hata uambiwe kiingilio ni 200,000, utatoa, utaingia.
Amina.
Lakini unapofika kwa Mungu unasahau, unaanza kuona ugumu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Ukiambiwa kipeperushi ni changia 1,000, unaona ni gharama.
Amina. Amina.
Kikombe changia 1,000, unasema ni gharama.
Amen. Ndio.
Ukiambiwa ni wakati wa zaka, zaka ile haipo tena, umekula hadi cha Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Maandiko leo yanatuagiza tusije tukamsahau Mungu wetu.
Ndio. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kumsahau Mungu, lakini wanapopungukiwa huwa walikuwa wanaenda kwa kilio, wanamwambia tuna njaa, tunataka nyama, tunataka sijui kware, tunataka maisha mazuri.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini wakishapewa, kuna wakati wanafika mioyo yao inainuka, inamsahau Mungu.
Amina. Amen. Wanasahau. Amina.
Leo kama kulimsahau Mungu, rudi kwake.
Amina. Amen.
Yeye ndio aliyekuwezesha hata ukafika mahali hapa.
Amina. Amina. Amen.
Yeye ndiyo mlinzi wako, ndio aliyefanya ukapanda hiyo gari na ukafika salama.
Amina. Amina.
Moyo wako usije kuinuka ukajiona ni kwa nguvu zako.
Amina. Amen. Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.